Unasikia mtu anamzungumzia mdogo wake, na mdogo unaweza sema mnuna, mnuna. Zimwambia mtu huyu ni mnuna wangu. Sasa unakuta mtu anamzungumzia mnuna wake kusema mnuna wangu ametononoka, maana kwamba mnuna wangu amenenepa, amewanda, amenenepa. Sasa mwingine kusema kwa sababu gani? Mbona ametononoka? Mbona amewanda? Ndio yule mtu kusema mdogo wangu ni Mtu Mbuge. Mtu Mbuge ni mtu anayependa kula kula, wakati wote midomo yake kuichezesha, atafuna hiki, anatafuna kile, mara udoho udoho, mara biskuti, mara mhogo, hapa na pale, hakimpiti kitu. Sasa yeye ni Mtu Mbuge, mtu anayependa kula kula kila wakati, na kutononoka si ajabu, kunenepa si ajabu, na kuwanda si ajabu, kunenepa si ajabu. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa MBUKU. MBUKU ni mtu mchoyo kwa kweli. Mtu mwenye choyo ni MBUKU, hata kama ana kitu hawezi kukupa mtu MBUKU. Na wakiwa wengi ni wabuku, watu wasio na ukarimu, watu wachoyo wachoyo wanaitwa wabuku, na akiwa mmoja ni MBUKU. Mtu pia anaweza kuwa bahili sana, mtu yule hawezi kumkarimu mtu yoyote kwake katika dunia yao, dunia ya choyo choyo, au wanaitwa wabuku. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Alafu na msununu, kama neno lenyewe msununu ni mtu anayenuna nuna wakati wowote, yeye amepungukiwa na vitamini ya furaha, kwake hamna jema, haridhiki mtu yule, ni msununu, kutwa kununanunwa. Na mnywanywa, mnywanywa ni mtu mwenye kinyaa wakati wote, na pia ana shukurani mtu huyu, kutwa kununanuna, kukerwakerwa na mambo yawe makubwa yanamkera, madogo yanamkera, anaitwa mnywanywa. Mpyaro, Mpyaro ni mtu mwenye maneno machafu. Yeye hakai dakika mbili dakika tatu akiwa anazungumza pasina kutukana ama kudhihaki. Sasa yeye ni mtaalamu wa kuhambarara. Kuhambarara ni kusema pasina kufikiri, unasema sema ovyo, unasema sema shaghala baghala, huko ni kuhambarara. Na pia parawanja au paruanja. Paruanja ni waziwazi pasina kificho. Unaweza kumwambia mtu mimi nilimweleza paruanja bwana, mimi nilimweleza waziwazi pasina kificho, kwa nini kumwogopa bwana? Mimi nimemweleza paruanja, atajua yeye atakavyochukulia mambo yale. Sikutaka kuficha ficha niwe mnafiki. Nimemweleza paruanja tabia yake ya ndumi la kuwili, au mauku au makule. Achukua maneno hapa peleka kule. Mtu gani huyo asiaminika huyo? Kutwa kwanza na mdomo wa salata. Mdomo wa salata ni mdomo wa uchonganishi, kinywa cha salata, mtu mchonganishi. Afriti kijiti si rafiki huyo, mtu mpenda ugomvi ugomvi, kuharibu haribu, kudhuru watu, anaitwa afriti kijiti huyo. Mpepea mwiku, mpepea mwiku pia ni mtu wa ovyo, kimpa kazi hawezi kutimiliza huyo. Kutwa kulalamika lalamika, mpepea mwiku usifanye naye shughuli utajutia. Ndio mpepea mwiku huyo. Sema Joram nazungumza kitu. Mimi nakwambia pia. Mtu ambaye anaendekeza matukulele, matukulele ni mzaha katika kazi. Mtu mwenye uzimbezimbe, mvivu huyo. Uzimbezimbe ni uvivu. Utafanya naye shughuli namna gani? Mpepea mwiku utafanya naye shughuli namna gani? Sema Joram nazungumza kitu gani? Mimi nakueleza vile. Wabadu wakatabahu fakir, langu jina ni Joramu Nkumbi, naweka huku nikiweseka kiwendozimu. Naam, ulumbi kila pahala. Kanzu niliyoishona haina mifuko, lakini ipokee vile vile. Ndio kusema kidogo kitu nilicho nacho usikichunguze sana, kipokee hivyo hivyo, ndio nilicho nacho. Wabadu wakatabahu fakir, langu jina ni Joramu Nkumbi, ulumbi kila pahala.